Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa msionijua,
Mimi ndiye mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania.
ukipenda niite mchungaji wa taifa. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 5 2019, nina mambo machache sana ya kuzungumza.
Kuna watu wawili mara nyingi tumewasikiza sana wakiwa wanavutana. Nataka nianzie kuhusu Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Gwajima iliyotokea mwaka 2017. Kwanza nitaanzia hapo. Unajua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda pamoja na Bishop Gwajima walikuwa wanapigana vita ambavyo si vya kwao. Sio vya nani? Sio vya kwao. Na ugomvi wa mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Askofu Gwajima ulianzia pale tu Gwajima alipotajwa kwenye ishu ya madawa ya kulevya. Si mnakumbuka? Kusema ukweli, Mungu alinifunulia kwa maadui wa mkuu wa mkoa Paulo Makonda na maadui wa mheshimiwa Bishop Gwajima ni watu ambao wa imani yangu mimi, yaani Wakristo wenzetu, ni viongozi wa dini. Tanzania tuna viongozi wa dini ya Kikristo ambao ni malaya, ni makahaba, wengine wanawatumisha kingono akina dada. Tunawajua hao viongozi wa dini, na Mungu ashanifunulia mara nyingi sana. Hao tunawajua na wapo, na nina uwezo pia nao kuwataja. Umeelewa? Tutawataja baada ya kutoka, na tutaweka wazi mambo yao, na mitego mkitaka tutaweka, na waandishi wa habari mwe tayari, tutaweka mitego baadhi ya maaskofu, baadhi ya mitume, baadhi ya manabii ambao ni malaya, ambao ni wahuni wanaolichafua kanisa, wapo. Lakini hili la Gwajima ni la kutengeneza. Ndio maana yule mwanamke alifichwa sura. Melafuri, kama mtu alikusudia Gwajima hawezi kujirekodi hivi alafu naye anaonekana mwanamke anaonekana sura. Melafuri, na maana mwanamke yule alikuwa na taarifa kwamba baba tunatengeneza nini? Kitu cha kumdhalilisha mtu fulani. Melafuri, na ndio maana kuhitaji ushahidi. Kwa sababu gani yule mwanamke alifichwa sura? Mmepata vizuri? Na niwaambie watu wa mitandao, mimi niwaonye, mkiendelea kusambaza video za kumdhalilisha Askofu Gwajima, nitawaumbua mimi mwenyewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm a prophet. Umeelewa? Mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm a prophet. Bila mnajua, nitamuumbua moja baada ya mwingine. Tena nyinyi ni fasta tu. Watu mnaotumia mitandao kuendelea kumdhalilisha Askofu Gwajima, niwaambie mtaloana mapema, sababu kwangu nyinyi hamnipi shida. Mimi am a prophet, naona maisha yenu, naelewa. Nikitamka tu mwanangu najarishia. Kwa mjiandae. Nitaje mitandao hii ambayo inatumika kumchafua Gwajima. Kuna mtu anaitwa Karen Mastori. Karen Mastori, tunakufahamu wewe binti. Wewe binti nakufahamu kabisa. Na wewe vile vile unatumika pia kumkashifu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Karen Mastori, ninakuonya. Ninakuonya tena na tena na tena na tena. Jiangalie. Mwingine, kuna watu kama saba ambao nyinyi nyote mpo. Kwa hiyo msipojirekebisha, na nitoa agizo muombe msamaha mapema. Mkipata taarifa hizi, mnaomkashifu Bishop Gwajima, mtume pale picha zenu pale picha za Gwajima, mnasema Askofu Gwajima tusamehe. Na wengine mnaomtukana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, mtume maombi, jamani, mkuu wa mkoa tusamehe. Mtakagua leo kila akaunti mnazotukana viongozi wa dini na wa serikali. Msipofanya vile, I'm a prophet. Watarifuni ndugu zenu, familia zenu, kwamba mkiona tumezidiwa kabisa kiafya, tumezidiwa kabisa, mtafuteni mchungaji Mashimo. Na waambieni tu kweli, siwatishi.
I'm a prophet, ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Na jambo la msingi, viongozi wa dini, baadhi yenu mnaojihusisha na umalaya na mambo ya anasa, na nawapa onyo, Mungu atawaumbua very soon. Tunawajua wako maaskofu kweli, baadhi yenu sio waaminifu kwenye ndoa zenu, tunajua mpo. Mmeelewa vizuri, mpo. Mko mtume na manabii, baadhi yenu si waaminifu kwenye ndoa zenu, mpo. Mwagezwa washirika kwa vitumbua vyenu. Kwa hiyo hilo swala mjiangalie, tunawajua kwa majina. Msipobadilika, mimi ndiye mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, mtaumbuka mchana kweupe. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Barikiwe sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.